Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuzindua jezi mpya, jezi ambazo watakwenda kuzitumia msimu mpya wa mwaka 2022 2023. Kwa upande mwingine, jezi ya klabu ya soka Yanga ni jezi ambayo itakwenda kutumiwa na Yanga ya wakubwa, Yanga ya watoto, Yanga Princess, yani timu ya wanawake. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni jezi ambayo imetengenezwa na Sheria Ngowi ambaye ndiye mzabuni aliyepewa tenda ya kutengeneza jezi nyingine tena Yanga ambayo itakwenda kuchezea klabu bingwa barani Afrika, itakwenda kuchezea ligi kuu Tanzania bara, itakwenda kuchezea mashindano yale ya ndani kama Azam Sports Federation Cup na mengine mengine mengi. Kwa upande mwingine siku ya leo tumeweza kuishuhudia jezi ya Yanga. Ni jezi nzuri kama inavyoonekana katika video yetu. Yanga wamezindua jezi tatu. Katika jezi tatu, jezi ya kwanza itakuwa ni ya nyumbani. Ya nyumbani ni kama inavyoonekana ni ya kijani, na jezi hii hapa ya kijani basi ni jezi ambayo imependezeshwa sana. Ukiangalia hata material yake ni pure cotton, yani ni pamba ile yenyewe kabisa. Ukiangalia kwa pembeni ina logo ya Young Africa, huku kwa pembeni ikiwa ina logo ya GSM chini kwa, kisha kwa chini kuna nembo ya SportPesa, alafu kwa nyuma ya SportPesa basi ndani ya jezi kuna majengo majengo mengi. Ukiangalia kuna jengo lile la makao makuu ya GSM, kuna jengo la Yanga. Kwa hiyo kwa upande mwingine hii ni miongoni mwa ubunifu ambao Sheria Ngowi ameweza kuutumia katika jezi ya nyumbani ya Yanga Sports Club, ambapo bukta na zenyewe pia ni za kijani kama inavyoonekana katika video yetu. Lakini jezi ya pili ya ugenini ya klabu ya soka ya Yanga ni jezi ya njano. Ukiangalia jezi ya njano ni jezi ya swa, ukiangalia matirio yake vile vile ni matirio mazuri ambayo yametumika kuitengenezea jezi, na jezi itakuwa na logo vile vile. Upande wa kushoto itakuwa ni logo ya Young Africa, upande wa kulia ni logo ya GSM, huku kwa mbele hapa ya kifua kutakuwa na logo ya mdhamini mkuu wa klabu ya Yanga hapa tukienda kumwongelea SportPesa. Alafu jezi ina mistari mistari ikiwa na doti za kijani kama utandabui fulani hivi. Ni jezi ambayo inafananishwa na miongoni mwa jezi ambazo Man City wameweza kuzitumia msimu uliopita, mistari yake ambayo imeweza kudesainiwa. Lakini Yanga watakuwa na jezi ya tatu, ambapo jezi ya tatu ni jezi nyeusi ambayo pia ukiangalia na yenyewe ni jezi nzuri kabisa ambayo ina logo ya Yanga na ina logo ya GSM, ina mdhamini mkuu SportPesa. Na kama kawaida kwa ndani kabisa kwenye jezi hii kuna maneno maneno maandishi fulani hivi ambayo yamechorwa chorwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni jezi ambayo inavutia kweli kweli. Hizi ndizo jezi tatu ambazo Yanga wameweza kuzizindua siku ya leo, na jezi hizi watakwenda kutumia kushiriki mashindano ya ligi kuu Tanzania bara na mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na jezi hizi ambazo Yanga wameweza kuzizindua siku ya leo. Unazipa asilimia ngapi katika asilimia 100? Umezipenda vipi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.